Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na Roho Bwana amenipa maelekezo ya kuomba kinyume na roho ya mafarakano. Roho ya mafarakano ni roho ya giza ambayo huwa inaachiliwa na yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Roho hiyo ya mafarakano huwa inaachiliwa kwa ajili ya kuharibu, kama vile ambavyo Biblia inamtambulisha Shetani, yeye kazi yake ni kuharibu, kuua, kuangamiza. Na moja ya kitu ambacho huwa kinatumika sana na adui kuharibu kati ya watu wanapokusanyika, ama kati ya mahusiano ya mme na mke, ama uchumba, ama mahusiano yoyote, wanapokusanyika watu hawazuilikagi kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo huwa shetani anatumia roho ya mafarakano kutoka katika lile kundi la majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambayo imeandikwa katika kitabu cha Waefeso, ambapo unaona protokoli zake, unaona kuna wakuu wa giza hili, lakini kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Moja hayo majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ni roho za mafarakano ambazo zimewatesa watu wengi sana, wanaotaka kuandaa mradi wao kabla mradi haujafika katika kilele. Mradi ukishakuwa mkubwa, shetani anaweka mafarakano, watu wanafarakana, wanaondoka. Unakuta kwenye mahusiano, kipindi ambapo mahusiano ndio yanazidi kuwa mazuri, shetani analeta roho ya mafarakano. Mafarakano yakija pale, mahusiano yanakufa. Unakuta hata hivi ninavyoongea mimi, kuna watu wanaugulia mateso kwa sababu ya mafarakano. Kuna watu wanaugulia maumivu kwa sababu ya mafarakano. Na ninapoachilia ibada za wakati ulioamriwa, lazima kuna mtu ananisikia wakati huu ambapo anaugulia, kuna mafarakano yametokea. Sijajua ni wapi, kazini kwako mafarakano yametokea, yamkini ni kwenye mahusiano yako mafarakano yametokea, roho za mafarakano. Na hizi roho za mafarakano, shetani huwa anakuja anaweka neno, mtazamo kwenye mawazo ya mtu, alafu yale mawazo na ule mtazamo unaondoka, unaenda kuachiliwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hawa watu wakiwa na mitazamo tofauti, tayari zinaingia faraka, mafarakano yanaingia. Unakuta mume anakuwa na hisia mbaya, ana mitazamo mibaya na mke wake, ama mke ana mtazamo mbaya na mume wake. Shetani anamuongelesha kwenye ufahamu wake kwa sauti ya juu kabisa, halafu ghafla huyu mtu anaingia kwenye mafarakano na mume wake. Ni roho kabisa usipoishughulikia. Na mara nyingi watu hawaonagi kama ni roho, wanawaona watu. Ukiangalia jinsi ambavyo matatizo yanasoviwa, utaona watu ndio wanatajwa, lakini lile pepo la faraka limejificha pale pale. Kazi yake ni kuendelea kuchanganya lugha, kazi yake ni kuendelea kuweka mitazamo mibaya, kazi yake ni kuendelea kufitinisha, kazi yake ni kuendelea kuharibu muunganiko. Kwa unakuta unapoongelea kwa habari ya roho ya faraka, imetesa familia nyingi. Unakuta kuna wazo linakuja katikati ya mtu juu ya familia yake na watu wake, lakini ndani kuna pepo la faraka, ambalo hilo pepo la faraka likija, kazi yake ni kutawanyisha, ni kusambaratisha. Kwa hiyo tunapoenda kushughulika kwa habari ya pepo la faraka, tunaongelea kwa habari ya zile roho zitendazo kazi katika ulimwengu wa roho, ambazo zenyewe kazi yake ni kuleta taarifa za uharibifu, na huo uharibifu unapokuja unakuwa na nguvu ya kuharibu lile jambo jema ambalo Mungu ameliweka linaendelea ndani ya watu ama ndani ya mahusiano. Unakuta kipindi watu wanaelekea kwenye uchumba wao katika steji za ndoa, pepo linaenda kuweka faraka kwenye wazazi, ama linaenda kuweka faraka kwa wenye uchumba wale wanaotaka kuoana, ama linaleta faraka katikati ya mtu na kanisa na huduma, inaleta faraka. Kuna namna ambapo hili pepo limekuwa haya mapepo, hili lango la kuzimu, hilo ni lango la kuzimu, huwa linafungulia haya mapepo ya mafaraka hadi makanisani. Kanisa lenye nguvu kama halina maombi, unakuta pepo la faraka likiingia, Mchungaji hawaelewi waumini, waumini hawamwelewi mchungaji, mchungaji hawaelewi wazee wa kanisa, wazee wa kanisa hawaelewi waumini. Yaani faraka huwa inachanganya taarifa. Na nakwambia hivi, kama kuna pepo la faraka kwenye maisha yako, hakuna utulivu. Kama kuna pepo la faraka kwenye maisha yako, hakuna amani. Pepo la faraka linapoingia, tayari linaondoa kila kitu kizuri cha Mungu, linaachilia uharibifu. Unajikuta watu wamejisahau, na unakuta ni mtumishi umeingiliwa na pepo la faraka, unajikuta linakuchanganya lugha, unajikuta linakuharibu, unajikuta haujui unachokifanya, unajikuta mitazamo mibaya. Pepo la faraka. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe kinyume na pepo la faraka, halafu utashangaa jinsi ambavyo mambo yatageuka, mambo yataanza kwenda vizuri. Nataka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema ya wakati ulioamriwa ya kwamba Mungu umeachilia nguvu zako kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye anapitia changamoto ya kufarakanishwa na nguvu za giza zinazotoka kwenye malango ya kuzimu yanayoachilia faraka. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unamfungua mtoto wako anayenisikia wakati huu kinyume na roho za faraka, roho za kufarakanisha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaharibu nguvu za giza, ninaharibu mipango ya giza, ninaharibu roho za kuzimu, ninazibomoa katika jina la Yesu. Ninaharibu giza lote katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango yote katika jina la Yesu. Pepo la faraka, toka, achia mahusiano haya, toka, achia ndoa hii, toka, achia kazi hii katika jina la Yesu. Pepo la faraka uliomfarakanisha mtu huyu na familia yake, umemfarakanisha na mwenza wake, umefarakanisha na wafanyakazi wenzake, umefarakanisha na watu kwenye mtaa anaoishi. Ewe pepo la faraka, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, ng'oka, achia kwa jina la Yesu. Hautarudi tena kuleta uharibifu, hautarudi tena kufitinisha, hautarudi tena kuleta giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema. Asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Asante kwa kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na ikiwa ndani yako unaona hii ibada ni ya kwako, kuna namna faraka imeingia, mimi nataka nikuambie, nataka ushuhudie nini kitatokea mara baada ya maombi haya. Pepo la faraka limekwisha kuondoka na utashuhudia jinsi ambavyo Mungu anaenda kukupa muunganiko mpya na utamshangaa Bwana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana kuikamilisha ibada hii, na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu awabariki sana. Na utakuta kuna mtu mmoja amefarakanishwa yeye na wateja wake kwenye biashara. Kuna namna faraka imeingia, halafu biashara yako imefarakanishwa na wateja. Tarajia muujiza kwenye hiyo biashara yako, na utarudi kushuhudia ya kwamba mkono wa Bwana umeihudumia biashara yako. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.